Tulikumbwa na mkasa wa moto katika bweni la wavulana mnamo saa 1 kamili wakati wa jioni, baada ya hao wanafunzi kupata chajio chao, walikuwa wameingia darasani. Hapo ndipo nilipokea ripoti ya kwamba bweni la wavulana wangu lilikuwa limeshika moto. Nilikuja kwa haraka nikaelekea pale. Bila shaka bweni hilo lilikuwa limewaka moto, lakini moto huo mwingi ulikuwa unatokea chini, ambao ulikuwa unachoma godoro za wanafunzi hao. Kila ambacho nashukuru Mungu ni kwamba wanafunzi hao ambao wanaketi pale, wanafunzi 24, wote hawakuwa katika bweni hilo, walikuwa wameelekea darasani, walikuwa wameenda kwa masomo yao ya jioni ambayo huwa ya kawaida. Baada ya kupata chajio huwa wanaelekea darasani. Kwa hivyo tulifika pale tukajaribu kuuzima ule moto ambao ulikuwa umewasha godoro za wanafunzi na vitu vyao vya kutumia, na bila shaka majirani na baadhi ya wazazi ambao walikuja, ambao wanatoka hapa karibu, walitusaidia na tukaweza kudhibiti moto huo. Chanzo cha moto huo hivi mpaka sasa hatujajua ni kipi ambacho kilitendeka, lakini maafisa wa uchunguzi na pia idara ya elimu wako katika shule hii wanafanya uchunguzi wao. Tunaomba na kutumai ya kwamba kufikia labda leo ama siku ya kesho tutakuwa tumejua chanzo cha moto huo. Masomo kama kawaida yanaendelea kwa sababu baadhi ya wanafunzi wangu ambao waliathirika, hakuna yeyote ambaye alipatikana na majeraha, wote walikuwa darasani. Tulijaribu kwa sababu vitu vyao vya kutumia viliungua vyote, tulijaribu tukatafuta kutoka kwa wenzao wasichana wakatumia usiku uliopita, na tukahakikisha ya kwamba wamelala salama. Asubuhi wameamka, tukahakikisha ya kwamba wamepata kila ambacho inafaa wapate wakiwa hapa. Na tunapozungumza hivi, wanafunzi hao wako darasani wanaendelea na masomo yao. Ningependa kueleza wazazi wangu ya kwamba sisi kama shule tuko imara licha ya kwamba haya yametokea, lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu hakuna mwanafunzi yoyote kibinafsi kiafya aliweza kuathirika na masomo yanaendelea. Hao wanafunzi hata wale ambao walikuwa wameathirika, wazazi wao walikuja, tukazungumza nao hiyo usiku. Uchunguzi wa chanzo hii unapoendelea, walimu pia wanaendelea na mafunzo kwa sababu lazima tuendelee kuwafunza kwa sababu huu muhula pia ni mfupi na mitihani yao karibu inakaribia. Tulionelea wawe darasani licha ya kwamba labda tutahitaji wahisani tusaidie na vitu vyao ambavyo viliungua. Hao wanafunzi wamepoteza malazi yao, wamepoteza masanduku yao ambao wanaweka vitu, na pia wamepoteza vitu ambavyo vilikuwa mle katika masanduku. Lakini cha muhimu ni kwamba nashukuru Maulana kwa sababu wote ni wazima na hakuna yeyote ambaye aliathirika.
Ulikuwa umesema ni wangapi wanatumia hilo bweni?
Wanafunzi ambao wanatumia hilo bweni ni wanafunzi 23. Wote wako salama, ile hali tu ni vitu vyao peke yao ambavyo viliweza kuharibika.